Tume ya Taifa ya Umwagiliaji na Shirika la Reli Tanzania TRC chini ya ufadhili wa Benki ya Dunia zinaendelea na utekelezaji wa hatua za awali za upembuzi yakinifu wa mabwawa sita ya umwagiliaji kwa ajili ya kunusuru mradi wa reli ya kisasa SGR usisombwe na mafuriko. Mwanahabari Lisungu David Kambona ana undani wa taarifa hii.
Mkurugenzi Mkuu wa Tume ya Taifa ya Umwagiliaji ndugu Raymond Mndolwa ameyasema hayo wakati wa ziara ya kutembelea ujenzi wa mabwawa hayo. Ameongeza kuwa lengo la ujenzi wa mabwawa hayo ni kukabiliana na mafuriko na kulinda mradi wa reli ya kisasa ya SGR.
Tuko kwenye ziara na wataalamu wa Benki ya Dunia ambao wapo kwenye ufuatiliaji wa mradi wa kuzuia mafuriko ambayo yanaharibu reli yetu ya kati na hata reli mpya iliyojengwa. Katika programu hiyo, Tume ya Taifa ya Umwagiliaji imepewa jukumu la kujenga na kuripea mabwawa sita, lakini katika kujenga na kuripea mabwawa hayo sita, mabwawa mawili hayakuwepo kwenye utaratibu huo ambao ni Msagai na hili hapa Membe leo tutakuja kulitembelea. Kwa hiyo tuliona tuje tuonyeshe wataalamu hawa ujenzi tunaofanya ili nao tuweze kupata comments zao, ili kwenye yale mabwawa ambayo tunaenda kuyajenga Kidete, Kimagai, Dabalo na Hombolo tuweze kuona jinsi gani tuweze kuboresha ili aweze kusaidia zoezi zima la kuzuia mafuriko ambayo mara nyingi yanaharibu reli na pia kuumiza watu wa Kilosa. Lakini zoezi hili la kuzuia mafuriko hayo halitakwenda bure tu, litakuwa pia maji hayo tukisha reserve yatatumika kwa shughuli za kibinadamu katika maana ya kilimo, mifugo na matumizi ya kawaida. Kwa ni ziara ya kawaida ambayo tunatembelea miradi hii na ninaamini mshirizo wake tutakuja kwenda kuwa mzuri. Mradi huu ndio umesainiwa tarehe 28 mwezi wa 3 na ndio umekushaanza, na sisi tuko kwenye utekelezaji wake kama Tume ya Taifa ya Umwagiliaji.
Katika hatua nyingine, wataalamu wa Tume ya Taifa ya Umwagiliaji NRIC wamewezeshwa kupata mafunzo juu ya usalama wa matayarisho ya ujenzi wa mabwawa hayo, ikiwa ni miongoni mwa hatua za awali katika utekelezaji wa mradi wa ujenzi na ukarabati wa mabwawa hayo. Mafunzo hayo yalitolewa jijini Dodoma. Lisungu David Kambona, Diplomatic Media, Dar es Salaam.